Kwingineko, mwakilishi wa wadi ya Etenje katika eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, Eddy Obwaka amewarai wazazi kujizatiti na kuhakikisha wanao wanapelekwa shuleni, akisema basari ya kaunti ya Kakamega itakuwa tayari majuma mawili yajayo. Huyu hapa Meshak Obonyo.
Wanaotoka katika familia maskini wananufaika, akisema kuwa serikali ya kaunti ina mpango kuongeza pesa hizo za basari kutoka milioni 2 hadi milioni 4 ili wanafunzi wengi waweze kunufaika.
Nataka kuwaambia wazazi wangu wa Etenje Ward hapa wapeleke watoto shuleni, kwa sababu kwa muda wa majuma mawili tutakuwa tuko tayari na wale ambao watakuwa wamepata hiyo basari. Pia kuambia tu wazazi, ward mzima tumepewa 2 million kwa huu mwaka. 2 million ni kidogo, lakini gavana wetu ashaongeza 4 million. Kuanzia mwezi wa 6 tutakuwa tunapeana 4 million. So ukikosa muhula huu, najua muhula ujao huenda ukafikiwa. Na katika basari yangu hapa Etenje Ward kupitia kwa hiyo ya county government, mimi nitaanza kupea orphans na wale wasiojiweza lakini werevu, needy but bright students.
Ametoa wito kwa wale ambao hawakupata alama kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu kujiunga na shule za anuai, akiongeza kuwa kama mwakilishi wadi wa wadi hii atahakikisha kuwa anawahudumia wakazi wake ipasavyo.
Watu wangu wa Etenje, mimi niliwaambia tuchague Baraza, na Baraza ni mtu wa maana. Alikuja Bukaya kuomba na sisi, tayari alituahidi kwamba Etenje Ward tutakuwa na polytechnic. Polytechnic hiyo watoto ambao hawatawezeshwa kupita mtihani wa kwenda chuo kikuu ama colleges ama tertiary watakuja kujifunza kazi ya mkono. Na hiyo polytechnic itafanya watoto wajikimu katika ward yetu. We shall be an all round ward. Nataka watu wangu warudi kutafuta mbinu za kupata mapato. Kuna kampuni ya samaki pale Kakamega County ilifunga kwa sababu haina products za samaki. Tumesema tutakuja kuelimisha wamama wetu tufuge samaki, tuweke pale, tuanze kupata kitu inaitwa wealth creation. Alafu watu ambao wako na shamba tupande miwa, sababu hii mashini itarudi tu ikiwa tutakuwa na raw material ambayo ni mbaya sana. Sisi bado tunateseka maji. Hii maji ya community project ambayo iko hapa Ihonje, nimeambia contractor hakikisha hiyo maneno imemalizika. Nimeongea na chief officer, isipomalizika tutamtoa kwenye kandarasi, sisi tuendelee na shughuli zetu.
Amempongeza Gavana Baraza kwa kushughulikia suala la afya kwa kaunti hii kwa kuimarisha huduma za matibabu.
Kupitia kwetu sisi tumekaa na yeye, tumemwambia huwezi ongoza kaunti ambayo watu ni wagonjwa, kaunti ambayo haina madawa kwa hospitali. Level 4 zote hii yetu ya Mumias West wameweka madawa takriban ya milioni 7. Bukaya wameleta madawa, Wanginyang wameleta madawa, Shikulu wameleta madawa kupitia kwa uongozi wa Fernandes Baraza. Alafu wakati tunaenda kutengeneza budget yetu, unajua budget ambayo Baraza anatumia, governor Baraza anatumia sasa hivi ni budget ya Oparanya. Wakati tunaanza kuunda budget yetu kulingana na CIDP, tunaenda kuincrease allocation ya madawa katika dispensary zote na medical center zote na our level 4.
Nikiripotia West TV kutoka soko la Otiato, eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, ni Meshak Obonyo.